Ya hayya wa ya marhaban, wa alaikum salam.
Ahlan, ahlan.
Vipi?
Alhamdulillah.
Salama.
Kidogo tu, kidogo hata kuzungumza tu. Tuambie tu habari za leo tu kuhusu musabaqatul Quran. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama mnavyoona jukwaa linanawirishwa hapa kuonesha kuwa kuna jambo kubwa linataka kufanyika leo hapa, nao ni musabaqatul Quran. Na kama mnavyoona hapa tuko na mzee wetu Sahibul Maqam, mwenye baba. Labda una lipi la kutuambia kuhusu siku hii ya leo ambayo ndio siku ya Zefe na ni siku pia ya musabaqatul Quran?
Siku ya leo ni kama siku za nyuma zote zalikuwa ni mbegu, na haya maulidi yalikuwa ni mbegu ikatepuza kama wako wa kutepuza mbegu. Sasa tumesikilia walillahi alhamdu kiwango cha kuvuna ile mbegu ya maulidi. Sasa imekuwa si mbegu tena, imetepuza na imetoa matunda. Siku za nyuma kulikuwa hakuna musabaka, hakuna kambi ya matibabu ya bure, ilikuwa hakuna mikutano na dua mfano. Lakini sasa tumeshikilia kiwango na tunataraji zaidi. Majukwaa yanaonekana hapa na zibendera ni kusherehekea jumla ya furaha za utekelezaji wa hii mbegu ya maulidi ambayo imetepuza na sasa yatupa matunda. Matunda tumeshikilia kuweza kuwaeleta watoto kutoka miji mbalimbali, sehemu mbalimbali, wa kiume na wa kike, waliohifadhi juzu 30 kamil na waliohifadhi 15, waliohifadhi 5 kwa daraja mbalimbali. Tuwape zawadi kuwahakikishia kwamba kile mkifanyacho cha kuhifadhi Qur'ani hakikupita bure, ingawa zawadi hazitotekeleza haki ya kuhifadhi Qur'ani, lakini kila kitu kina daraja. Kijana ukimpa shilingi 10 huwa yeye amezikuona amepata, hata kama amehifadhi juzu 10, zile juzu 10 utaona amezihifadhi tu, lakini shilingi 10 kwake ataiona ina thamani. Je, awe kijana atapoa TV, kijana atapoa kompyuta, kijana atapoa safari ya umra, kijana atapoa mapesa ambayo kwamba bado hayaingia hata katika ndoto yake, kuwa itakuwa siku pengine ashike 20,000 au ashike 30,000. Basi sasa haya ni matayarisho ya musabaka, mashindano ya kuhifadhi yani Qur'ani. Mbali ambayo kwamba toka siku ya Alhamisi yana yameanza ya matibabu, tushapata madaktari waliojitolea kwa hali na mali, hawataki chochote, karibu madaktari 30 kutoka sehemu mbalimbali, ndugu zetu Waislamu na wengine hata si Waislamu, lakini wana wanadamu na wao wamekuwa hapa. Tumefanya maoperation lillahi alhamdu. Mmoja katika siku za nyuma alituambia, mimi licha kutoa pesa za matibabu, kutoa senti za kwetu kisiwani kuyaamu nalikuwa sina. Hiyo nimekuwa hapa nimefanyiwa matibabu. Lau yangekuwa ni Mombasa au ni Nairobi ilikuwa ni 1.5 milioni shilingi, kafanywa bure. Mbali walikuwa na saratani za matiti, mbali walikuwa na maradhi ya uvimbe wa kizazi, maradhi aina mbalimbali, walillahi alhamdu, na kupewa miwani, kupewa dawa bure. Hii ni matokeo sasa ya ile mbegu nilokueleza kwamba ilikuwa ni mbegu imetepuza, sasa tuanza kuvuna insha Allah taala.
Naam, ndugu zangu watazamaji, hizo ni juhudi za wazee wetu na mashekhe wetu kuhakikisha wameweza kuweka katika vifua vya watoto wetu na bongo zao kuweka kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima juhudi kama hizi zitendeke, kwa sababu tukiangalia upande wa pili, kwa wale ambao ni maadui zetu, tutaona kuwa ni juhudi kubwa yafanyika kuhakikisha watoto wetu wameweza kukisahau kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo pale tutaona ya kuwa mara nyingi utasikia wametoa Qur'ani zao mpya, yani kinyume na vile Qur'ani ilivyo, ili tu wapate kuvurujika watoto wetu. Lakini ikiwa wakija kwa watoto wetu wawapate wamehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu sahihi, itakuwa ni vigumu Yaani mtoto kama yule kukorogeka na kuhifadhi kitabu kisiokuwa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sisi tuwapongeza wazee wetu kwa juhudi zao kama hizi. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ni furaha kubwa kuja kupambana na Sahibul Maqam katika jiji la Lamu, katika maeneo haya Riadha. Tukawa mara kwa mara tupambana na yeye, tutafurahi sana kwa sababu si kawaida kupambana na yeye mara kwa mara. Yeye ni mtu wa safari, mara yuko Dubai, mara yuko Saudia, mara yuko hapa. Kwa hivyo alhamdulillah ni neema kuja kupambana naye na kupata fikra zake mara kwa mara mpya mpya. Barakallahu fik.
Inshallah tuko pamoja inshallah.
Inshallah.
Tena na situr huruka tukenda na mpaka zisiwani, tuwaendea mara nyingine wale wagonjwa, na tulikuwa tukiwaendea kuwasomea maulidi tu, lakini sasa tuwaendea kwa hayo hayo huwatibu huko huko walioko.
Mashallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.